Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhan Nyamka amewataka maafisa na askari wa Jeshi la Magereza kuzingatia nidhamu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Mkuu wa jeshi amesema hayo leo tarehe 30 Septemba 2022 wakati wa kufungua mkutano mkuu wa kwanza wa mwaka 2022 wa wakuu wa magereza mikoa na maafisa waandamizi wa magereza makao makuu jijini Dodoma.
Na eneo kubwa ambalo ningependa au talizungumzia kwenye kikao hiki ni swala zima la nidhamu kwa maafisa na askari, huduma za urekebu, ulinzi na usalama wa magereza yetu, pamoja na usimamizi madhubuti wa miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa jeshini. Swala la nidhamu litakuwa kipaumbele kwa kuamini kwamba nidhamu ndio uti wa mgongo wa utendaji ndani ya jeshi lolote lile duniani. Bila nidhamu hatuwezi kufanikiwa, bila nidhamu hatuwezi kutekeleza majukumu yetu kikamilifu. Kwenye swala hili, sote kwa nafasi zetu tunapaswa kuwa wakali. Binafsi kwa upande wangu sitasita kuchukua hatua kali kwa afisa wa askari ambaye ataonyesha utovu wa nidhamu. Tufanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo itakayo ikitolewa na uongozi wa juu. Hivyo basi, nitoe rai au ni wanasihi wale ambao kwa namna moja au nyingine waliteleza na kutoka nje ya mstari warudi kundini ili tulisukume gurudumu letu mbele kwa manufaa ya jeshi na taifa kwa ujumla.
Aidha, mkuu wa jeshi amewaagiza wakuu wa magereza mikoa kusimamia kwa ukamilifu miradi ya magereza yaliyo katika mikoa yao, huku wakitumia miradi hiyo kurekebisha tabia za wafungwa ambalo ndio jukumu la msingi.
Jukumu la kusimamia na kufuatilia kwa karibu miradi yote ndani ya mikoa yenu, jukumu hilo linakuwa mikononi mwenu, na moja ya kipimo cha utendaji wako nitakachokitumia kukupima kama unatosha kuendelea kuwepo katika mkoa huo au mkoa wote ule, ni namna gani utakavyosimamia na kufuatilia miradi hii ionekane ni miradi ya kituo na si miradi ya watu binafsi. Mkuu wa gereza akihama, mradi unaporomoka. Mkuu wa gereza yupo, zaidi yake yeye hakuna mwenye kujua taarifa kamili na za kina za mradi. Huwa hatuwezi kusema kwamba ni mradi wa kituo, ni wa mtu binafsi. Sasa hali hii au picha hii sitaki iendelee. Mwisho wake ulikuwa ni jana. Kuanzia leo nawapa maagizo hayo, nione mabadiliko katika usimamizi na ufuatiliaji. Tunaelewana? Kwa tujitahidi kuongeza kiwango cha kujitosheleza tena kwa chakula tu. Wakati tunajitahidi kuongeza kiwango, tusisahau dhana nzima ya urekebishaji. Sisi hatufanyi haya kwa ajili ya biashara wala nini. Tukifyatua tofali sio kwa ajili ya biashara, ni sehemu ya urekebishaji. Tukienda kuchimba mtaro wa halmashauri sio kwa ajili Ya kupata fedha ni sehemu ya urekebishaji, matokeo yake ndio fedha itakayopatikana. Nadhani nisema hivyo mnanielewa. Tukisema tunakwenda kufanya biashara, tunakwenda si kufanya kitu gani, tutaonekana tunatoka nje ya jukumu letu la msingi. Kwa sisi tunafanya shughuli hizi zote kama part and parcel ya urekebishaji wa wahalifu wanaokuja gerezani kwa mujibu wa sheria.
Na kwa upande wa usimamizi wa fedha zinazotolewa na serikali, mkuu wa jeshi amesema.
Matumizi ya fedha za serikali. Tunapoletewa fedha za serikali vituoni, tuzingatie maelekezo. Fedha zile zimelenga kufanya nini? Basi zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa na si vinginevyo. Na pale zinapotumika, basi thamani halisi ya ile fedha, value for money, ionekane ipo. Itatusaidia kuzuia au kuepuka hoja ambazo si za msingi kujitokeza. Na hata fedha ambazo tunazizalisha wenyewe kupitia miradi tuliyoanzisha, bado tunapaswa kuzitumia kwa malengo ambayo tumekubaliana, lakini pia value for money iwepo, na hatua kali za kinidhamu na ikibidi za kisheria zitachukuliwa kwa yule ambaye utamwona kwa makusudi analeta au anafanya ubadhirifu wa fedha za umma.
Mkuu wa jeshi amehitimisha na kufunga mkutano kwa kuwataka maafisa na askari kufanya kazi kwa ushirikiano.
Nisisitize umoja, mshikamano, ushirikiano katika utendaji wa shughuli zetu na upendo miongoni mwetu, ndio vitakavyotuwezesha kufikia malengo yetu au kufikia matarajio ya serikali na taifa kwa ujumla kwa upande wa Jeshi la Magereza.
Awali akimkaribisha CGP Nyamka kuzungumza, naibu kamishna wa magereza DCP Jeremia Katungu amesema lengo la mikutano hii ni kufanya tathmini ya utendaji kazi wa jeshi.
Jeshi lina kawaida ya kufanya mikutano ya aina hii, na lengo la mikutano hii huwa ni kufanya tathmini ya utendaji kazi wa jeshi, kuangalia changamoto, mapungufu, lakini mwisho kuweka mikakati ya namna gani ya kuboresha utendaji wetu ili tuweze kutekeleza majukumu yetu tuliyokabidhiwa kwa ufanisi unaotarajiwa.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza George Mwambashi akitoa neno la shukrani amesema
Tunakushukuru sana kwa hilo, na pamoja na maelekezo yako tunakuahidi kwamba tumesikia, tumeelewa, tutatekeleza. Asante.
mkutano huu wa kwanza wa mkuu wa jeshi kwa wakuu wa magereza mikoa utakuwa ni mwendelezo wa mikutano mingine katika siku zijazo, ambapo kauli mbiu ya mkutano huu ilikuwa ni nidhamu na ushirikiano ndio nyenzo kuu ya mafanikio chanya.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza Majukumu.
Tena katika majukumu Nidhamu.